Jaribu kuzunguka sehemu zote na nikaamini kwamba hapa ndo sehemu sahihi ya kumpata mwanamke ambaye yupo bora katika moyo wangu, katika maisha yangu. Na hakika pindi nilipokuona wewe, moyo wangu ulishtuka. Ukishtuka kumaanisha kwamba hisia zangu zimekubali hisia zako.
Oh oh.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Najua nina wivu, nitajitahidi nipunguze wivu kwa ajili yako, lakini nikupate wewe milele.
Sijakataa, yani the way upo you are very smart. Umeona? Lakini swala la wivu, nina wivu pia. Umeona? Alafu watu kama nyie ambao mko hivyo. Kwanza umeshasema wewe ni Muislamu. Wake wanne mimi sitaki, nitapigana ni uane.
Yes.
Siwezi.
Hapana, sijasema kwamba nitaoa wanne.
Nadia anaogopa sana kufa.
Kwa sababu nina wivu, nitakubakisha wewe tu peke yako.
Wanaume nawajua, ukishaniweka ndani, ukanipa kila kitu, ukitaka kuongeza mke, sidhani kama nitakuwa na sauti ya kuongea chochote.
Siamini hiko kitu kwa sababu nimeshazunguka na nimeamua kukutafuta wewe na nipo tayari kuwa na wewe. Wewe ni mwanamke sahihi katika maisha yangu. Macho yangu yametazama hivyo, moyo wangu umekubali hivyo, hisia zangu zimekukubali wewe.
Mwanangu ukilia unamaliza.
Nyie viumbe hamridhiki, hamridhiki, nyie viumbe hamridhiki.
Nilishaumia na nimekaa katika maumivu muda mrefu.
Unabadilika.
Siwezi kubadilika kwa ajili yako Nadia.
Hapana.
Tafadhali nakuomba.
Hapana.
Please Nadia.
Hapana.
Nakuomba.
Piga goti mwanangu, piga goti tumalize. Ndio.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.